Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ameweza kutoa taarifa kwa yale mashambulizi ambayo yanaendelea dhidi ya nchi za Uarabuni pale ambapo Iran inalipisha mapigo yake baada ya kwamba kiongozi wake aliweza kuuliwa na nchi ya Marekani pamoja na Israeli. Na nitasoma kile kitu ambacho amekiandika hapa kwa lugha ya Kizungu kabla hatujatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Na hivi ndivyo alivyosema William Samoei Ruto kwenye mtandao wa kijamii. Alikuja akasema hivi: "Kenya strongly condemns the strike of UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan and Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalism of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining a perilous moment in global history, long-standing multinational institutions remain indispensable framework for the resolution of the current crisis in the Middle East. Kenyans calls for urgent multi-stakeholder engagement towards the escalation." Acha nisome kwa Kiswahili hapa ili tuweze kuelewana sote, ikiwemo mimi sijaelewa yote. So tuweze kusoma kwa Kiswahili ndio tuelewe vizuri. Kenya inalaani vikali mashambulizi dhidi ya UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain katika mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Aha. Ni dhahiri ya kwamba ugawaji wa mgogoro huu katika maeneo mbalimbali ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa kote duniani. Katika wakati huu muhimu na hatari katika historia ya dunia, taasisi za muda mrefu za pande nyingi zinaasilia kuwa mifumo muhimu kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro wa sasa katika Mashariki ya Kati. Kenya inatoa wito wa ushirikiano na ushiriki wa haraka wa wadau mbalimbali ili kupunguza msukosuko unaoendelea baina ya Iran na nchi jirani Uarabuni. That is. So ladies and gentlemen, tunaweza tuona kwamba nchi ya Kenya nayo pia vilevile imeweza kujaribu kutoa onyo kuonyesha kwamba hao hawakubaliani na kile kitu ambacho Iran wanakifanya kwa sasa, na nchi ya Kenya pia vilevile imeweza kuzungumza jambo hili, kwa sababu mi huambia watu kwamba whenever there's a war somewhere in this world, basi tunaathirika kwa njia moja ama nyingine. So unaona kama nchi ya Kenya lazima kuna kitu ambacho wanahisi ya kwamba wameathirika ama wataathirika. Nikwambie tu kwamba mzozo huu ambao unaendelea utafanya bei ya mafuta duniani iweze kupanda hata maradufu. It's possible kwa sababu najua hizi ni nchi ambazo kwa sasa tuseme ziko kwenye mzozo ama ziko kwenye vita, na ndizo nchi ambazo pia vilevile zimetegemewa kama si duniani kote, basi nusu ya dunia tuseme ndio nchi ambazo zimetegemewa kwa usambazaji wa mafuta, oil that is. Sasa kama usambazaji wa mafuta umetegemewa na unatoka kwenye hizi nchi na hizi nchi ziko kwenye mzozo, fikiria ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Ndio pale ambapo amesema kwamba italeta crisis dunia nzima, italeta hali ya kutokuwa ya kawaida dunia mzima. So ladies and gentlemen, sitaki ionekane ya kwamba William Samoei Ruto ameingilia nchi nyingine ama ameingilia vita vingine ama anataka kujaribu kuingilia vita visivyomhusu, lakini acha tuiweke ya kwamba William Samoei Ruto pia yeye ameona ya kwamba kutakuwa na threat ama kutakuwa na effect kwa nchi yake, ndio maana akatoa kauli yake haraka sana. Tumeweza kuona nchi yetu ya Tanzania pia vilevile mpaka sasa haijatoa kauli thabiti, japo imeweza tu kuweka mikakati ya wale wa Tanzania ambao wako kwenye hizi nchi husika ambazo zinapitia mapigano yote haya, wameweza kuweka vitengo thabiti ili kuwasaidia hawa ambao watapatikana wameumia ama watapatikana wanahitaji msaada ama wametoka nchini Tanzania hapa waweze kusaidika kwa njia moja ama nyingine. Na sio hivyo tu peke yake, nchi ya Tanzania pia vilevile iko na tuseme tu nchi ya Tanzania iko na population kubwa sana, yani iko na raia wake wengi sana ambao wako nchini Oman pale, ambapo watu wa Oman mpaka sasa hawajaathirika kwa kiwango kikubwa vile, na hii yote imekuja baada ya kwamba Oman ilikataa airspace yake itumike kwa minajili ya mashambulizi dhidi ya Iran. So baada ya kwamba Oman imekataa hivyo, basi Iran wameona si muhimu kushambulia Oman kwa sasa, kwa sababu Oman hawakuwa kati ya wale ambao walikuwa washiriki.
Wa Amerika. Ijulikane kwamba yule kiongozi ambaye aliuliwa pale Iran ni mmoja wa viongozi wa Kiislamu ambaye alisimama thabiti kabisa na kuzuilia na kukaa na msimamo wake, japo kuwa yeye ni mzee, lakini alisimama thabiti kati ya nchi zote za Uarabuni ambazo tunazijua, ama nchi zote ambazo kwenye kauli yetu ama fikra zetu tunadhani ya kwamba ni nchi ambazo ni za Kiislamu, lakini nchi moja pekee yake ya Kiislamu ambayo ilisimama na msimamo ni nchi ya Iran, ambapo ilisimama na msimamo na kusema kwamba kamwe kabisa hatutawahi abudu mzungu wala kuabudu Mwamerika. Kama anataka kutupiga, tutajikinga sisi kwa sisi na tutafanya vitu vyetu vyote kutumia amali zetu zote na kutumia nguvu zetu zote, ili mradi tuweze kukinga dini yetu ya Kiislamu na tuweze kukinga mali zetu hapa nchini na tuweze kukinga nidhamu yetu ile ambayo tuko nayo dunia kote kule. Ndio maana hakukubali kamwe kabisa kukubaliana na yale ambayo Trump alimtaka yeye akubali ndio amwache salama. Aliyakataa na kusema kwamba atajikinga, na alimwambia Trump ya kwamba yuko tayari kwa lolote. Ndio pale ambapo Trump alishirikiana na Israel kwa kutumia teknolojia na kumwona kwenye yuko na kushambulia kikosi chake chote kizima, ikiwemo yeye mwenyewe pia pale ndani, na mwisho wa siku wakaweza kumuua. Na baada ya kwamba wameweza kumuua, sijaona viongozi wengi, japo baadhi ya viongozi mashuhuri kama kina Putin wameweza kutoa agizo na kutoa kauli na kusema kitendo cha kumuua yule kiongozi si kitendo kizuri na ni kitendo kibaya na ni kitendo ambacho kinapaswa kulaaniwa. Nilidhani ya kwamba baadhi ya viongozi wa nchi za Uarabuni pia vile vile watakashifu kwa nguvu kile kitendo, lakini hata endapo wakikashifu ama endapo kama wamekashifu, lakini itaonekana kama ni kukashifu kwa ufitna, kwa sababu tayari hao ni baadhi ya watu ambao waliruhusu nchi zao, ardhi zao ziweze kutumika kumchapa huyu jamaa, kwa sababu Iran alizungumza vizuri na kusema kwamba yeyote ambaye ataruhusu anga yake iweze kutumika kwa kunipiga mimi hapa, basi mimi pia nitalipisha mapigo kupitia kwake. Na yule vile vile Mwamerika naye pia anasema kwamba alifanya vile makusudi ili mradi aweze kuokoa wananchi wa Iran ambao walikuwa wanapitia mateso kupitia huyu jamaa ambaye ndio kiongozi wa Kiislamu. So ladies and gentlemen, tuombe tu Mungu ya kwamba kila kitu kiende sawa kama vile ambavyo tunatarajia. Wale wenzetu ambao wako zile nchi za Uarabuni, endapo hivi vita vitaendelea, basi watoke wakiwa salama salmini. That's what I can say. So it is what it is, ladies and gentlemen. KG Chipande, please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Les Iraniens et leurs soutiens sont venus fêter la mort du guide suprême iranien qui a été annoncée il y a quelques minutes par Donald Trump. Au Trocadéro et place de la République à Paris, ils sont présents pour chanter, pour danser après.